Tunakuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Ndio maana leo tumekuja kwako tukiwa huku New Life Fifth Ngong Avenue. Wapendwa, nafikiri mnaona vile kunakaa vizuri vizuri, lakini cha muhimu ni tupate neno ambalo tutawaletea siku ya leo. Pamoja nami ni walimu ambao nitawaleta kwenu, lakini kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Edwin Okoth tufungulie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu imekupendeza leo ya kwamba sisi pamoja na ndugu mtazamaji tukapate kusikia sauti yako. Hebu Bwana teka nyara mawazo yetu ili ya kwamba tusemezane pamoja nawe tangia mwanzo hadi mwisho, maana tumeomba kwa jina la Yesu tukiamini, amina.
Amina. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu mzee wa kanisa Edwin Okoth kutoka kanisa la Donholm. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, karibu andamana nasi tangia mwanzo hadi mwisho na utabarikiwa.
Pia tunaye mchungaji wetu, hata sisi tunajivunia wachungaji, na mchungaji wetu Charles Nyamwega ambaye ni mchungaji kule maeneo ya Nakuru. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asanteni sana mpendwa mtazamaji, nina furaha kukukaribisha katika kipindi chetu cha leo cha uchambuzi wa Biblia. Hebu tulieni na ubarikiwe.
Walimu, katika mada yetu ya siku ya leo, nafikiri lililo muhimu ni kwamba Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wanafunzi wangu, alafu anasema nami nitakuwa nanyi hata mwisho wa nini? Wa dahari. Lakini pakubwa ni hapa kwamba Yesu anaposema vile, lazima pia sisi tuliotumwa tuangalie, je, Yesu mwenyewe alifanya vipi? Unajua yeye hakutuacha upweke, alitupa kielelezo. Sasa kama ametupa kielelezo, basi ina maana kwamba chochote tunachokifanya lazima tumfuate yeye na lazima tutumie mbinu ambazo yeye alitumia. Na tunakuta kwamba hata wanafunzi waliomfuata nyumaye, Paulo kwa mataifa, Petro kwa Wayahudi, tunakuta kuna mbinu ambazo pia waliiga kwa Yesu, haswa wale wanafunzi ambao pia walikaa na Yesu miaka, kuna njia ambazo wanaiga kwake. Unasikia Paulo anasema baada ya kukutana na Yesu anasema kwamba nilikuwa hivi kwa ajili yenu ili niwapate. Unajua Paulo anasema mimi nilikuwa kama mtu wa mataifa ili niwapate watu wa mataifa. Najua ukipata watu wanakula nyama na unataka kuwahubiria, sasa huendi kuanza kupiga nyama, unaenda kuanza kuhangua roho zao mwanzo, alafu ndio Yesu atawashughulikia, kwa sababu hitaji lao kuu si kuacha nyama, hitaji lao kuu ni kumjua Yesu. Sasa kuna mbinu ambazo leo walimu nataka mzitoe zieleweke kinywa kipana, kwamba je, kufanya kama Yesu ni kufanya vipi? Je, ni vipi tunaweza fanya ili hata sisi tufanane na huyo Yesu na huduma yetu iwe kama hiyo ya Yesu? Mwalimu Edwin, nafikiri katika utangulizi tumepewa aya ya Mathayo 9 mstari wa 36 na ambayo inasema wakati waliona makutano, wakati aliona makutano akajawa na nini?
Naam.
Huruma.
Na huruma. Kwa sababu walikuwa ni kama nani?
Kondoo wasiokuwa
Ni kama kondoo ambao wametapanywa ama wametawanyika na hawana mchungaji.
Wasio na mchungaji.
Sasa unaona Yesu anapoangalia watu kuna mtazamo alionao.
Ndio.
Alipokuwa anatembea katika miji na vijiji kuna mtazamo alionao na kuna vitu anaviona ambao hata tukiangalia ushahidi tunaona wanafunzi pengine hawakuwa wanaviona. Kuna mahitaji ambayo alikuwa anaona ambayo wanafunzi hawawezi kuyaona. Mwalimu, katika utangulizi pengine utujazilie tuelewe kisa hiki na mambo haya ambayo tunataka kuongea juu yake.
Mwalimu, naomba nisome mwanzo kitabu cha Luka 2:52 ili ya kwamba tukaangalie vipengee ambavyo vinatuhitaji kuvishughulikia, maana Kristo alitia juhudi kushughulikia kila mojawapo ya kipengee hichi.
Kweli.
Hapa inasema ya kwamba naye akazidi kuendelea kukua katika kimo kimwili.
Ndio.
Samahani, akaendelea kuwa katika kimo,
Ndio.
katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na wanadamu.
Pamoja na wanadamu, ndio.
Ina maana kwamba katika nyanja hizi nne kuna kukua kimwili, kuna kukua katika hekima, kuna kumpendeza Mungu kiroho na kuna kuwaridhisha binadamu.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo Kristo anapokuja katika huduma yake duniani, huduma yake Ilikuwa ni ya kumshughulikia mtu kikamilifu katika kila nyanja ya mahitaji aliyo nayo.
Kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo huduma ambayo imepungukiwa au iliyodhalilisha mojawapo katika vipengele vinne hivi haitakuwa ni huduma sawa na ile Kristo aliyoleta.
Ndio. Mm. Mm.
Maana yeye alitaka ya kwamba tuwe kamili, wala sio kupona peke yake.
Aha. Mhm. Mm.
Katika kuponya kwake alishughulikia masuala ya kimwili, akashughulikia masuala ya kiroho, akashughulikia masuala sasa ya kijamii, tutaona pale mifano ya mbele, na hali kadhalika masuala ya kiakili.
Mhm. Kweli. Mm. Mm. Asante. Mwalimu, mchungaji wetu Charles, tunakuta kwamba anavyosema mwalimu ni kwamba tunakuta, unajua hata alisoma haya ambayo inasema kwanza anampendeza
Yeah.
Mungu,
Mungu alafu na
Na wanadamu.
wanadamu.
wanadamu. Sasa ni kama love your God, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote na kila kitu chako tuseme, na mpende jirani kama unavyojipenda.
Unavyojipenda.
Sasa katika tabia ya Yesu anajazilia malengo yote ya upendo. Lakini pakubwa pia mwalimu, tunakuta kwamba kuna vile, unajua mwalimu, nikitaka kujua kama wewe pengine uko na shida fulani, lazima pia niwe na nijenge uhusiano fulani kwako mwanzo.
Unikaribie.
Ndio maana ninaweza ona nijue anahitaji hili. Je, katika kazi ya Yesu jambo hili lilitokea vipi? Ama pengine tu kwa ujumla tabia ya Yesu.
Kwanza lazima tutambue ya kwamba kama Wakristo tunafaa kuiga kielelezo chetu ambaye ni Yesu Kristo, jinsi alivyoenenda na jinsi alivyojumuika na watu.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Na tunaona kwamba Kristo Yesu yeye alikuwa anawajali watu zaidi hata kuliko yeye mwenyewe, kwamba aliwajali na kuweza kujitoa.
Kweli. Hata hana mahali pa kulala.
Sawa. Kwa hivyo kile kiko ni kwamba sisi kama Wakristo tunapomuiga Kristo Yesu lazima tujitoe, tuweze kuishi, yani sisi wenyewe tuweze kuwa ni injili, yani we call it a gospel demonstration.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Tuonekane kwamba yale tunayofundisha tunafundisha kama vile alivyofundisha, kwa kuwapenda watu, kuwajali na kuwashughulikia, na kujua kwamba Kristo ametuachia kielelezo na njia yake ndio njia muafaka ya kuweza kutusaidia kama Wakristo ama kama kanisa kuweza kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa, kwa sababu hitaji kuu la watu ni kuweza kuunganishwa na Mungu wao.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Ndio. Aha. Sasa una maana kwamba mahubiri ya kinywa ya kutoka katika kinywa yana sehemu yake, lakini kuna mengine lazima tuya
Ndio.
Yeah, lazima hayo mahubiri pia yaweze kuonekana katika maisha.
Aha.
As we proclaim, we must demonstrate the gospel too.
Mm. Tunapotangaza lazima tuthibitishe.
Tuionyeshe kwamba hii gospel inakaaje.
Kweli.
Yes.
Aha. Na nafikiri hilo Yesu alilionyesha wazi, sio?
Asante sana. Yeah.
Na mwalimu, tunakuta kwamba Yesu alipokuwa anahubiri hapo, pengine nikimalizia tu, tunaona alikuwa mwanzo anakimu mahitaji ya watu, alafu anasema nifuate.
Naam. Naam.
Hakuwa unajua, hakuwa na nini mwanzo, anakuja na neno kwanza. Sijui, nafikiri tukimaliza leseni ya wiki hii itaonyesha wazi kwamba pengine sisi tuna makosa mengi sana ambayo tunafanya ndio kutubadilisha
Na hilo ndio lengo la lesson.
Ya kukosoa.
mawazo.
Amen.
Yakobo 1:10 ni 29 ama 29 nafikiri. Yakobo 1 mwisho pale inasemaje?
Ndio hiyo Yakobo 1:27.
Mm.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Hebu soma 2:14. Alafu sasa unaweza ongea.
2:14 inasema hivi. Aha, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Mm. Ndio. Aha.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Mm. Aha.
Ikiwa ndugu zangu, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya kimwili, yafaa nini?
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo hakika imekufa.
Aha. Imekufa. Endelea mwalimu.
Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba wewe mwenyewe umetaja ya kwamba Yesu hakuwaalika watu mwanzo, alifanya kushughulikia mahitaji yao.
Mm. Mm. Mhm.
Yapo mahitaji yaliyokuwa ya dharura na kuna mahitaji yaliyokuwa yamekithiri kwa muda mrefu, lakini baada ya kwamba ameyashughulikia wote mahitaji haya yote, tena si kwamba Kuna sehemu nyingine walioshughulikiwa ndio walimuomba wamfuate.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano yule jamaa katika Marko 5 aliyetolewa mapepo, yeye ndiye alitaka kumfuata Kristo baada ya kuona ambayo Kristo alimtendea.
Ndio. Kumfuata Kristo.
Kwa hiyo kumbe mahitaji ya watu yanapokidhiwa, wanapojihisi kana kwamba wana umuhimu machoni petu, basi injili itafata nafasi yake na wenyewe wataitikia na kuuliza tufanye nini?
Ndio. Mwalimu Charles, kubandika hapo juu tunakuta kwamba Yesu alikuwa na nia fulani dhidi ya watu, sio?
Ndio.
Na tunakuta watu wengi walilalamika. Ukisoma Luka 15, Mafarisayo na waandishi, ukisoma kutoka mwanzo hapo inasema na aliwakaribia, ama Mafarisayo na wenye dhambi na watoza ushuru walimkaribia, naye mpaka anakula nao. Sasa watu wakanungunika wakisema mtu huyu huwaalika na kuketi na kula na wenye dhambi.
Na wenye dhambi.
Sasa waliposema hivyo ndipo Yesu akaanza kuwafunza, na tunakuta kwamba katika Mathayo 9:12 anasema yule ambaye si mgonjwa hahitaji tabibu.
Dakta.
13 anasema kwamba yeye hakuja kutafuta wale ambao
Hakuja kuita wenye haki.
Wako sawa.
wenye haki, alikuja kutafuta kama mimi abadilishe.
Yes.
Sasa ndio tunaona kwamba je, basi unajua nia hii ya Yesu basi inaweza wekwa vipi na sisi pia ikaweze kuonekana?
Yesu ametangaza lengo lake kuu katika kitabu cha Luka 19:10 ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa.
Alikuja kuokoa kilichopotea.
Kwa hivyo yeye alikuwa na vision, alikuwa na lengo lake na hakuweza kwenda kando. Nia yake kuu ilikuwa ni kwamba aweze kuwafikia watu. Na by the way, ukweli ni kwamba unapomfikia ndugu karibu ndio utafahamu mahitaji yake.
Kweli?
Na tunaona kwamba kwa sababu yeye alikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa, lazima angewafuata wenye dhambi, wale watu wa mataifa, wale ambao ni watosha ushuru, wale makahaba.
Kwanza.
Ndio naona kwamba alipokuwa anakula nao anasema huyu ni nabii wa namna gani hata anakula na wenye dhambi? Ndipo Yesu anawaambia kwamba si kuja kutafuta walio na uzima, bali nimekuja kutafuta walio wagonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni kutafuta wale ambao wamepotea na kuwaleta katika zizi lake, sio wale waliojiona kuwa ni wenye haki.
Walio ndio. Mwalimu, nafikiri maneno mazuri ya mwanapromosho hapo.
Naam.
Tofauti yake Yesu tabia ile na yeye na sisi tofauti ni nini? Ama shida iko wapi? Na mabadiliko tunaweza fanya vipi?
Nafikiri kuna kasumba ya kiroho tulionayo au viambaza tulivyovijenga wenyewe. Alafu
Jehovah syndrome.
ambapo sasa tumejiweka katika mizani yetu wenyewe na tukawapima na wale wengine tukawakuta wamepungua. Mtazamo wa Yesu kwa kutangamana na wenye dhambi, maana hakukuwa na dhambi ya kuambukiza.
Ndio.
Wasingelimwambukiza Yesu dhambi zozote zile.
Yaani si corona.
Kweli.
Kwa hiyo Kristo akifahamu fika ya kwamba njia ya kuwaleta kwa mahali wanapostahiki mwanzo ni kuwa rafiki yao, kuwaendea katika hali zao.
Ndio.
Contextualization ndilo jambo ambalo Kristo alikuwa analifanya. Paulo kalizungumza vizuri ya kwamba mimi nilifanyika kila kitu kwa kusudi niwafikie.
Ndio.
Nitoe mfano. Kristo anapokuja, hata kwa mfano huyu anapokuja, naam, ameletwa huyu mgonjwa pale, ameletwa kwake.
Ndio.
Anapoletwa kwake, kwanza Kristo akaketi, jambo la kwanza aliloona ni imani. Tofauti yetu sisi hatutaona imani.
Kweli.
Anapokuja mtu tutaanza kumwona jinsi anavyokaa, anavyozungumza, alivyovaa, hatujazungumza naye. Lakini Kristo alipoletwa, kitu cha kwanza kwa macho ya kiroho akaona nini? Imani.
Imani.
Alafu akataka kwenda kwenye shina la tatizo la mtu huyu.
Na shida yake.
Hakutaka kufanya kupoza juu juu, first aid, sio tatizo lake. Kwa hiyo Kristo anataka kushughulikia chanzo cha tatizo, alafu sasa symptoms baadaye zitakuja kuingiliana kwa njia sawa. Sisi tunataka watu waje wakiwa wamejitayarisha, ila Kristo anawataka jinsi walivyo awafundishe.
Alafu tunapigana na symptoms.
Tunafunda hapo sasa symptoms wakati ambapo ugonjwa halisi upo, Kristo anashughulikia the true cause. Ndo katika huyu mgonjwa anasema dhambi zako zimesamehewa, kwani hakujua angetaka kuponya kimwili?
Mwalimu nani Charles, tunakuta kwamba katika Mathayo 5:13 inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
Yes.
14 inasema nyinyi ni nuru, na nuru haiweki chini ya pishi, inawekwa juu ya kiango.
Nuru.
Sasa mwalimu, unajua Kwangu mi naona ukiweka chumvi kwenye chakula ni chumvi inaenea ndani, inasambazika kule kwingine.
Mhm. Mhm.
Ukiweka mwanga, mwanga hauiti giza, Endelea mwalimu.
Naingia kwa giza. Asante sana. Chumvi ni kitu cha muhimu sana, maana hata katika ile nyakati zile Yesu alipotumia hilo jina alikuwa anajua kwamba katika mazingira yale chumvi ilikuwa ya muhimu sana.
Ndio. Kweli?
Kwanza ilikuwa inatumika kama fedha siku hizi, kama pesa siku hizi, ndio ilikuwa ni kama inatumika nabadilishana chumvi ndio.
Yeah. Unabadilishana chumvi.
Kwa hivyo ilikuwa ya muhimu sana.
Mtu anauza njugu.
Unampa chumvi.
So it was like a currency, tunaweza kusema ni currency.
Kweli.
Kwa hivyo sarafu, chumvi ilikuwa ni kitu cha muhimu sana.
Sarafu.
Na hii chumvi ikiwa ndani ya chupa haiwezi kusaidia chakula kiweze kuwa na utamu ama kiweze kuwa na ladha.
Ongeza volume.
Hiyo ladha hiyo.
Ongeza sauti.
Kwa hivyo hii chumvi lazima ichanganywe na chakula,
Alafu.
Naam.
iingie ndani, chumuike na chakula, ndipo ndio ladha iweze kuwa mzuri.
Mhm. Ladha iwepo. Mhm.
Yesu anaposema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, maanake ni kwamba tunatakikana tuweze kuingia katika ulimwengu, tusijitenge na ulimwengu,
Ya ulimwengu.
Mhm.
maana tukijitenga na ulimwengu hatutaweza kubadilisha ulimwengu, bali tujumuike na ulimwengu, tukae pamoja nao, tuone shida zao, tuweze kuwashughulikia kama vile chumvi inavyoshughulikia chakula, alafu tuweze kufanya ulimwengu uweze kuwa na ladha nzuri.
Kweli? Amina.
Juu ya nuru, nuru haiwezi kukaa kando na giza.
Na giza haitang'aa.
Nuru haitang'aa, inaingia ndani ya giza, ndio giza linatoka.
Amina.
Kwa hivyo lazima sisi kama nuru ya ulimwengu tuweze kuingia gizani na tuweze kuondoa giza. Ulimwengu umefunikwa na giza kuu la dhambi. I'm sorry, najua mimi ni mchungaji, sitaki kuingia kuhubiri.
Ndio. Endelea. Sitaki kuhubiri. Endelea.
Ulimwengu umefunikwa na giza kuu la dhambi. Suluhisho ni Wakristo ambaye ni nuru ya ulimwengu waingie ndani na giza liweze kuondoka, yaani dhambi iweze kuonekana dhahiri na waweze kwenda kwa Yesu.
Mwalimu, nikubali nikukate kabla uitishe wito. Mwalimu, kuna aya ya Wakorintho wa kwanza 5:9 na 10 na kusomea inasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Naam. Mhm. Mhm.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Itabidi muhame. Mhm. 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 It kutoka. Naam.
Sasa mwalimu, pengine utupe, unajua kuna sema SI nini, tunataka tujue mwisho ni wapi.
Mhm.
Unajua kuna kuchangamana ndio, lakini mwisho huku kuchangamana ni wapi,
Mwalimu, kuna fungu kuna fungu umeacha huko mbele.
ili tusijitie pia katika hatari.
Kuna fungu tu ya mbele uliacha, maana anapozungumza kuhusu kuchangamana huko tofauti ipo.
Ndio.
Amesema pale mbele ya kwamba msifungwe nira. Kwa hiyo kuna kutangamana ya kwamba mimi nimeabiri gari ninaenda Donholm kwa mfano, nawe pia umeabiri gari.
Ndio.
Hatutajipima, hatuna okay, wanachukua kiwango cha joto tu, hakuna spiritual meter ambacho kinatumika njiani tunapokwenda. Katika hiyo hali tumeketi, lakini tofauti ipo ya kufungwa nira.
Ndio.
Kwa hiyo kiwango cha kwamba tunakuwa na malengo mamoja, makusudi mamoja, nia moja, wakati ambapo tunatumikia mabwana tofauti, ndiko kutangamana ambako Paulo anazungumzia hapa. Lakini pale mbele unapoendelea katika kifungu ilichosoma, anasema kwamba ninazungumzia sasa wazinzi wa kiroho ndo ambao nawazungumzia, wale ambao wanachanganya nuru,
Wanaitwa ndugu.
wana jina hili. Ufunuo inasema kwamba ana sifa ya kwamba wako hai ile hali wamekufa.
Wakufa.
Kwa hiyo hawa ndio ambao tunatahadharishwa na kutangamana nao. Mwisho niseme jambo hili. Pale kwa chumvi kuna kipengele kimoja cha chumvi ambacho mchungaji akuongeza, kupreserve, ile hali ya kuhifadhi. Kwa sababu licha ya ladha na mengine, kuna ile swala la kwamba linahifadhi.
Yeah.
Angalia malaika wanasema kwamba tukipata watu 10 wenye haki hatutauharibu mji.
Ndio.
Kwa hiyo uwepo wa watakatifu ulimwenguni utauhifadhi, ndio.
Asante. Mwalimu Charles, nikupe tu hadithi kidogo.
Yes.
Siku moja wakati tulikuwa bado katika ujinga, yani namaanisha hatukuwa tumejua, hatujapigwa na nuru, nuru ijatupiga.
Kwa bado gizani kidogo.
Tumeenda na rafiki yangu, si kuhubiri mchungaji, katika raha zetu. Sasa tukakutanika, tumekaa katika meza fulani na msichana mmoja akawa amekaa kwenye meza nyingine anangoja msichana mwenzake. Na huyo msichana akawa, wakati tunamwangalia tukamwona Sura yake ni kama ya Hadasa hivi, Esther. Tukaona ana hakai vibaya sana. Nafikiri mnanielewa.
Kwa mrembo kiasi.
Akakuwa mrembo na Hayuko mbali na mwenye alikuwa na Vashti.
Hayuko mbali.
Sasa tukaona, tukaanza kumweleza, ai, unakaa haukai mbaya nini nini nini. Tukamsifu sifu tu, tukamwambia suje tukae nasi hapa. Akasema, mi niko sawa hapa. Jambazi mmoja alikuja huko, alikuwa tunamjua pia, akakuja, unajua mko katika haya maisha mnajuana. Akaja, alipofika hapa akasema kwa kizungu, akasema, "Lady, your beauty has disarmed me." Na akakaa hapo na akaita waiter, hebu fanya kitu. Unajua msichana hakutuangalia tena. Nafikiri unaelewa naelekea wapi. Je, mambo ya Yesu alifanya vipi?
Asante sana.
Ama aliwaona vipi watu?
Kristo Yesu kwa sababu alijua nia yake na lengo lake ni kwamba alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Kweli?
Hakuja kuwafamia na kuwakashifu wale wenye dhambi, bali alipowaona aliweza kuwafuta. Kwa mfano ile Maria Magdalena aliyeletwa, unajua by the way alikuwa uji.
Ndio. Alikuwa hajavaa vizuri.
Jamaa walimleta uji baada ya kupatikana red handed, aliletwa mbele ya Yesu.
Alikuwa na ile nguo ya kulala tu.
Hata ilikuwa ni aibu bwana mbele ya Yesu. No, ile leso wa mama ndio alikuwa amemfunika.
Na,
Maana wa mama, nashukuru wa mama.
Kweli eh?
Maana wa mama mara nyingi wanapoona mama mwenza hata kama ni wazimu akotubu wanamfika.
Wanamvika.
Lakini wazee wanaangalia hivyo tu. Na ndio sababu nasema mara nyingi wamama wengi wataingia mbinguni, wazee mchunge sana.
Ajitetee.
Sasa watakupata.
Watanipata huko. Endelea.
Sasa kile kiko ni kwamba Kristo Yesu hakuwashtumu wale wenye dhambi, bali aliwahurumia, akawapenda, ndipo baada ya kuwapenda akawashughulikia mahitaji yao, ndipo akawaambia nifuate.
Naam.
Kweli?
Kuliko wahubiri wa siku hizi, tunapoingia mahali tunaanza kukejeli, kuponda, kiasi ya kwamba mpaka injili yetu inaonekana kana kwamba ni kafu sana, kafu kama kupewa ugali ambayo imelala
Kuponda.
Kiporo.
Ama ni mzuri kuliko yenu.
kuliko yenu, kule kujihesabia haki kuliko wengine. Kwa hivyo ndio Yesu anasema I did not come to call the righteous.
Nilikuja kuita wagonjwa.
Nilikuja kuita wale wagonjwa wenye dhambi. Hivyo tunaona kwamba Kristo Yesu yeye alikuwa na wasifu, akiona uzuri kidogo kama yule afisa wa kijeshi wa Kiroma, alisema yenyewe sijaona
Akida wa Kirumi. Sijaona imani kama hii.
Jaona.
imani kama hii. Mpaka wale mafarisayo wakashangaa, huyu mtu anawezaje kuwa na imani kutuliko? Kwa hivyo Kristo Yesu aliappreciate kile kidogo ambacho kizuri ambaye aliona ndani ya watu. Na tukitumia hiyo method ya kuweza kutowaonyesha watu kwamba ni wenye dhambi sana, bali tuweze kuappreciate na kile kidogo kizuri wako nacho tuweze kuwasifu.
Ndio.
Kwa njia hii wanaweza kufunga mioyo yao na kupokea neno la Mungu.
Unajua kuna kitu kinasemekana kwamba unaweza niambia mambo mazuri, lakini vile unavyoyasema ndio muhimu.
Yeah.
Tukitoka mapumziko tutarudia hapo ili jambo hili lipate kueleweka. Mtazamaji usiende mbali, tunaenda mapumziko mafupi alafu tunarudi ili tuweze kuendelea kukujuza mambo ambayo ni ya maana, mambo ambayo yanatuhusu sisi wa Kristo ambao Kristo alituma kwenda kuhubiri Injili. Mungu akubariki.
Na kwa sababu wewe u mtu, madhumuni ya kumtoa mbinguni ilikuwa ni kuja kukutafuta. Mbona nikazungumzia Zakayo? Watoza ushuru walikuwa na digrii nyingine ya wenye dhambi kwa mitazamo ya Mafarisayo na Masadukayo pamoja na makahaba.
Kweli?
They were in a different category, the lowest. Na hawa ndio ambao Kristo anatangamana nao, sio kwamba wamwambukize, tulisema kimbele, lakini ya kwamba awaathiri kwa maneno na kwa mifano, alafu hatimaye waje kwake.
Ndio. Kweli?
Tumezungumza vitu viwili hapa, hauko mbali na sijaona imani kama hii. Malengo ya Kristo ni kwamba apate point of entry, hicho ambacho ni kizuri kwa yeyote ile duniani.
Ndio.
Hata wakasema kwamba kila shetani ana mbuyu wake, hata japo mbaya kiasi gani, kuna mahali ukipagusa kwake atazungumza tofauti.
Ndio. Aha.
Na hilo ndilo ambalo Kristo alikuwa analitafuta, hicho chembe ambacho bado kimesalia, pamoja na kwamba dhambi imekuharibu sana, kuna chembe ambacho bado kikichochewa kidogo tu utarudi katika hali zako.
Ndio. Katika Isaya 42:3, mwalimu, inasema hata mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi Hata uzima, atatokeza hukumu kwa kweli.
Hapo sasa.
Sasa mwalimu, pengine utupe fafanuzi ya aya hii, sababu ni mambo matamu sana.
Hebu irudie tena mwalimu.
Inasema 42:3 Isaia, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, atatokeza hukumu kwa kweli. Unajua hii ilikuwa, unajua kuanzia chapter 40 inaanza kuongea juu ya Yesu na mambo yatakayokuja. Unajua Isaya anaitwa the gospel prophet.
Prophet.
Sasa tunakuta kwamba anaanza kumwangazia Yesu kwamba kama Charles ameanguka chini, si nisimuongezee
Mponda kabisa.
Endelea mwalimu.
Hii inaonyesha kwamba inaposema mwanzi uliopondeka ni kwamba mwanzi huu ni mwenye dhambi ambaye dhambi imemlemea sana, alafu tena unamrundika mizigo mingine. Kristo Yesu yeye hakuja kutufedhehesha, kutugandamiza, bali alikuja mahali alitukuta atuinue.
Kutubebesha.
Kweli.
Na sisi tunapokuwa kama Wakristo ama wafuasi wa Yesu, maneno yetu tunayoyazungumza yawezi kuwa ni maneno ya kuweza kuinua na kuwajenga wengine, si kuweza kuwapeleka mbali na Yesu.
Kweli.
Lakini nasikitika mwenyekiti kwamba katika hali yetu siku hizi mara nyingi utakuta kwamba maneno ambayo Wakristo wanayoyazungumza, hata viongozi wa kanisa kama sisi, wakati mwingine umalizia kuwasukumia mbali sana wenye dhambi kuliko kuwaleta karibu.
Kweli.
Kristo Yesu hakuwa hivyo. Alikuja akawahurumia, akaweza kushughulikia mahitaji yao, kisha akawaambia fanya nini? Nifuate. Nasi tunastahili kumfuata Kristo Yesu, njia yake aliyoitumia, na kwa njia hii tutawafuta wengi katika ufalme.
Mtazamaji, sijui kama umesikia neno hilo kwamba mtu aliye tayari anguka, inatubidi sisi tumuinue, si kumsukuma tena chini zaidi. Ndio maana tunaambiwa hapa kwamba mwanzi uliopondeka usiuvunje tena. Usiuvunje tena. Sasa kuna watu tu wameingia katika shida, mtu ameachwa na mmewe, wewe ni mzee wa kanisa, unaenda unamkuta hapo nyumbani, alafu unamwambia ni vile huo unavaa.
Ni kosa lako. Ni kosa lako.
Ama mtu ameshikwa na ugonjwa fulani, unamwambia ni kukula nyama. Hebu tutumie hekima kidogo, tusije tukawaangusha watu tena katika bonde kuu zaidi kuliko lile waliomo. Mwalimu Edwin, Yesu pia alitumia uponyaji.
Naam.
Je, hebu tupe katika sehemu hii tupe tujue kwamba je, katika hali hii ya uponyaji alitumia vipi ili kuwaleta watu kumjua yeye na kumkubali?
Asante. Nafikiri tukizungumza kuhusu uponyaji, aliponya wengi tu. Lakini kuna mfano mmoja ambao mimi akilini mwangu halitoki.
Unakupiga mshipa.
Huyu mwanamume aliyeketi kando ya birika miaka 38.
38.
Hivi miaka 5 Kristo hajazaliwa, yeye yuko pale tayari. Kristo anapokuja kwake anamuuliza swali moja tu. Je, unataka kuwa mzima, whole, sio unataka kupona?
Mzima.
Kwa sababu gani Kristo anazungumzia kuhusu holistic restoration? Nataka kutumia hili neno makusudi.
Kweli?
Ni holistic restoration wala sio healing. Kwa sababu gani? Mtu huyu pamoja na yule aliyeletwa kwa Kristo ambaye Kristo akaanza kusema kwamba umesamehewa dhambi. Nitumie mifano hii miwili ili kueleza.
Ndio.
Mbona Kristo akaanza na yule wa kwanza, umesamehewa dhambi? Kwa sababu kasumba iliyokuwepo ni kwamba kupooza ilikuwa ni athari ya moja kwa moja ya dhambi uliyotenda wewe. Mnakumbuka Bartimayo?
Ndio.
Wakauliza, huyu mtu kuwa kipofu ni dhambi yake mwenyewe au dhambi ya wazazi wake? Kwa hiyo Kristo anaanza kwa kuangazia tatizo ambalo liko kuu na haswa kasumba ambayo binadamu ameiweka. Kwa hiyo anaanza umesamehewa dhambi ili kumregesha katika hali yake ya sawa na Mungu, ya kwamba Kristo alikuja kutupatanisha.
Ndio. Ndio.
Isaya 59 imesema kwamba dhambi imetubaidi na mbingu. Kwa hiyo Kristo msingi ama jambo lake la kwanza ni kuturegesha katika uhusiano wa sawa na Mungu.
Ndio.
Ndio hapa ameanza na umesamehewa dhambi zako. Sasa watu wanapopiga kelele nasema sasa gani rahisi? Mimi nimeanza na shina la tatizo, tayari ako sawa na Mungu. Basi kama kwenu ni lazima muone ya kimwili, basi umepona. Chukua godoro lako, fanya nini? Nenda. Huyu mtu hapa Kristo anamwambia, je, unataka kuwa kamili?
Tembea.
Yule mama, kitabu cha Marko Alikuwa na tatizo la kimwili ambalo lilikuwa na athari la kiroho, kwa sababu alikuwa ametokwa na damu, ni mama ametiwa najisi, asingechangamana na watu wa jamii.
Ndio. Huwezi enda katika hekalu.
Kwa hiyo socially alikuwa na tatizo. Kiroho asingekwenda hekaluni.
Ndio.
Kwa hiyo financially she's ruined kwa sababu zote zimeisha. Kristo, ijapokuwa yeye ndiye amekuja kamgusa Kristo, lakini kuponywa huku kulizingatia mahitaji yake yote ya kiroho, ya kimwili, ya kijamii.
Ndio. Aha. Na kimwili.
She was just holistically restored.
Mwalimu Charles.
Yes.
Huyu jamaa unajua ananishtua sana na mambo matamu matamu.
Karibu atoe mwito ujitoe.
Na karibu akitoa mwito ningesimama. Sasa sikia hapa kwamba katika huku kuponya kwa Yesu kulikuwa na vitu vitatu.
Yes.
Mm-hmm.
Kulikuwa na hali ile, yani setting.
Yes.
Kulikuwa na issue ambayo ilikuwa, je, ana uwezo wa kusamehe dhambi?
Aha.
Alafu kuna kule kuponya kwenyewe. Nafikiri pengine utuwekee mambo haya yaeleweke vizuri.
Kwanza kabisa tunatambua ya kwamba kule kuponya kimwili ilikuwa ni ufunguo wa kuweza kufikia mioyo ya watu. Ndio kwanza kabisa Kristo Yesu, ministry ya kuponya ama huduma ya kuponya ilikuwa ni njia ya kwanza kuwashughulikia ile hali, ndipo watu waweze kuappreciate kila atakachosema. Ndio tagundua kwamba hata wengine walipomfuata siku moja kwa sababu ya muujiza aliyofanya, walikuwa na njaa, wamekusanyika pamoja, wamekula mikate.
Ninyi najua kilichowaleta.
Sasa walipomfuata akaondoka akaenda nchi nyingine, akaenda pande zingine kwenda kuhubiri Injili.
Akavuka.
Yenyewe walipomuuliza aliweza kuhakikisha kwamba mimi nilikuja kuhubiri. Alikuja kuhubiri nini? Neno la uzima, sio kuponya peke yake.
Kweli.
Sio kuponya,
Sio sima tu.
Na si kula tu.
sio mkate peke yake. Kwa hivyo kula, kuponya ilikuwa ni ufunguo Kristo aliyoutumia kuweza kuwapa watu hitaji lao kuu. Hitaji lao kuu ilikuwa ni kurejeshwa katika uhusiano mzuri na Mungu.
Kweli.
Yes.
Asante. Sasa unajua tunaona kama Yesu alikuwa na uwezo wa kutoa magonjwa, hakika alikuwa na uwezo ama hata wa kusamehe, basi alikuwa na uwezo wa kuondoa hata chanzo cha shida hii.
Yes.
Kama anaweza kukuponya, basi anajua chanzo cha shida hii ni gani. Na ndio maana alikuwa anaenda mpaka chanzo, anang'oa mzizi wote ili mtu anapoponywa, anaponywa kikamilifu. Asante. Mwalimu, pengine Mwalimu Charles.
Yes.
Katika kazi hii pia tunaona ukiangalia katika Mathayo 9, Yesu kuna vitu anavisema. Na katika Mathayo 4:25 kushuka. Nafikiri ili mtazamaji apate kuelewa haswa hii kazi ya Yesu katika mazingira ya kuponya. Ndio.
Katika Kristo Yesu huduma zake zilikuwa ni tatu. Kuna kuhubiri, kuponya na pia na
Kufunza.
Kufundisha.
kufundisha. Kwa hivyo hizi huduma tatu lazima ziweze kuandamana.
Ndio.
Kuponya peke yake utakuwa ni kama utajulikana kama yule pastor mwenye kufanya miujiza. Yaani unajulikana kwa kufanya miujiza.
Inaweza kuwa ni zahanati pia kivyake.
Kama ndio sababu unaambiwa kwamba kujeni, pokea muujiza wako, upokee muujiza wako. Unapokea muujiza lakini unarudi bado your ultimate need kuunganishwa na Mungu
Haijashughulikiwa.
Na mbingu aha.
haikushughulikiwa. Kwa hivyo Kristo Yesu aliunganisha pamoja huduma hizi kwa maana alijua ni za muhimu kuweza kuhubiri, kufundisha na kuponya. Kwa hivyo katika huduma yetu leo pia lazima tuweze kuzingatia Kristo vile alivyofanya na sisi tuweze kushughulikia hiyo.
Ndio.
Tunapofundisha pia tusisahau kuwashughulikia watu mahitaji yao kama ni wagonjwa, alafu baadaye tuwaambie njoo kwa Yesu.
Ndio. Mwalimu, sitaki tuache hiyo pointi ya mwisho ambayo anaitoa. Tuna njia ambazo sisi tunaweza wasaidia watu katika hali hii ya mambo ya ugonjwa. Unajua kuna kufunza watu juu ya afya nini nini, pengine utufungulie jambo hilo tupate kuelewa. Unajua hiyo pia ni njia ya kuwasaidia watu katika hali hiyo.
Ni njia ya kupata mlango.
Naam.
Yeah.
Endelea.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 kinasema kwamba watulizeni mioyo, zungumza na Israeli taratibu, waponyeni. Alafu tena nalalamika kwamba wengine tumewaponya jeraha zao juu juu. Umezungumza vizuri. Huduma ya kuponya, kwa sababu kuna mahitaji ya kimwili, na alivyosema mchungaji ni kwamba ni njia Mojawapo.
Kweli.
Maana ikishughulikiwa basi mtu anakuwa tayari. Ni kama aliye na njaa mpe chakula, umhubirie Injili, atakusikiliza. Lakini ukihubiri baada akiwa na njaa hatakuelewa. Kwa hiyo huduma hii ya uponyaji ni kwamba hakuna mtu aliye mgonjwa aliyekuja kwa Kristo ambaye Kristo hakushughulikia, ambaye alirudi.
Ambaye alirudi.
Kwa hiyo mimi na wewe tuna jukumu leo. Baadhi ya matatizo ambayo yanatutatiza, tuchukulie kwa mfano malaria. Malaria inasababishwa na mbu wa kike Anopheles.
Kweli.
Akiwahi kukuuma unapata malaria.
Ndio.
Hivi leo ukiambiwa kwamba ulale kwenye chandarua ambacho kimetibika, huyu mtu hajakupatia dawa ya kukuponya dhidi ya malaria, amekupa. Kwa hiyo kuponywa leo hii tunaweza tukafanya kwa mafundisho, tunaweza tukakuombea, maana Kristo hajabadilika, anaponya watu hata leo ipo kwenye zahanati zipo. Kwa hiyo tofauti tu ya kuponya huku ni kwamba moja inashughulikia tatizo lenyewe na shina lake, lakini ya zahanati ni kushughulikia the symptom kilichokupeleka. Kwa mfano corona, waumwa na kichwa, tunashughulikia kichwa tu.
Kweli kweli. Hamna dawa nyingine. Sasa mwalimu, niliposema vile, kuna wakati mimi mwenyewe natoa ushuhuda wangu, nilikuwa sana na shida ya tumbo. Na kila saa nilikuwa naenda hospitali kutibiwa kila saa. Mtu mmoja akaniambia ninywe makaa, activated charcoal. Shida zangu ziliisha. Nilikuwa wakati mwingine nahisi nimechoka kila saa nini. Mtu akaniambia ninywe turmeric asubuhi na stinging nettle. Turmeric na stinging nettle nachanganya. Vitu hivyo vikaanza kuisha, mwili wangu ukaanza kuwa sawa. Hata nikaanza kuonekana kijana, ingawa mimi ni mzee, lakini nikaanza kuonekana siko mbaya sana. Sijui kama mnanielewa nyinyi.
Uonekane ukiwa mbali.
Sasa kuna vitu ambavyo tukivitumia huenda vikatoa hii shida ambayo inatusumbua kuliko kukimbia hospitali kila siku. Na hii vitu ni mingi tu, magoti kikuuma, stinging nettle, baobab. Kuna vitu chumvi hii ilikuwa ya nini? Kuna wakati pressure yangu ilikuwa pia ni kama nafikiri shida za maisha zikinikumba, inaanza ni kama inainuka, na kumbe ni kwa sababu ya chumvi hii ya kawaida.
Na panda panda kidogo.
Nikaanza kula hii Himalayan salt, hii rock salt.
Yeah.
Mwili ukakuwa sawa. Sasa kumbe vitu hivi, na pia tukianza kuambia watu kwamba watu wanaenda hospitali, mtazamaji, tupate kuelewana hapa. Watu wanaenda hospitali juu ya nyama, si siri. Nyama imewahangaisha watu, si, ina madhara yake.
Ina madhara nyingi.
Si siri, hatusemi usipokula nyama utaenda mbinguni. Hapana. Kubali Yesu.
Kuna madhara yake.
Kuna madhara yake. Sasa kumbe pia tukiingia katika vitu hivi na tuwaonyeshe watu vitu hivi ni vya umuhimu katika maisha yao, tutapata njia ambayo ulikuwa unasema kwamba tutapata mwanya wa kuwafikia, kuwapa Kristo.
Kweli kabisa.
Na ili ya kwamba mwalimu utumike katika huduma hii, ukiwa kwenye afya yako utatumika, wakati hauna afya utatumika vipi?
Utatumika, Itakuwa vigumu. Mwalimu,
Enyewe kijana siku hizi nilishangaa mbona ulianza kuwa kijana?
asante sana, asante sana.
Kumbe ni mambo mazuri.
Thank you for noticing.
Hauko mbali.
Siko mbali na ufalme. Mwalimu, tunakuta kwamba ni nini haswa cha maana kwa Kristo?
Naam.
What really matters to Jesus?
La msingi kilichompeleka Kristo msalabani ni ya kwamba mwenye dhambi aliyepotea apatikane, avikwe utukufu wa Kristo, astahiki kuwa naye mbinguni.
Ndio.
Ufunuo 3:21, atakayeshinda nitampa nafasi ya kuketi pamoja nami.
Ya kuketi kwa
Ndilo hitaji kwenye kiti changu, kama jinsi nilivyoshinda mimi nikaketi na Baba yangu. Hitaji kubwa la Kristo ni ya kwamba tushinde dhambi, tuketi naye.
Kweli.
Lakini tunapoishi katika ulimwengu huu wa dhambi, magonjwa yapo, njaa upo, kuna kugonjeka, kuna kulazwa hospitalini, kuna kuwekwa gerezani.
Ndio.
Haya yote maadamu tuko duniani tukayakidhi, kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 25 nasoma mstari wa 45 ya kwamba kadri hamkuwatendea wale waliokuwa na njaa, waliokuwa na kiu, waliokuwa uchi, waliokuwa gerezani, hamkunitendea mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mahitaji ya kimwili lazima yashughulikiwe sambamba na mahitaji ya kiroho.
Mwalimu, pengine tuendelee hapo katika hali hiyo ya samahani, katika Mathayo 24:25.
Mwalimu, ninaposoma kidogo, mimi ni mchambuzi wa Biblia. Ninaposoma unaona kwamba Mathayo 24 inazungumzia sana matukio yanayoendelea duniani, yale unayoyaona, matetemeko, njaa, vita, vitu kama hivyo.
Ndio.
Mathayo 25 inashughulikia yale yanayotokea kanisani, yale ambayo yanaendelea kanisani, kondoo, shilingi iliyopotea, Ile wale wanawali
Wanawali,
Wanawali.
10. Hayo ni mambo ya kanisani.
Mhm.
Jambo la kwanza kabla sijaingia hapo, ningependa kusema kwamba Yesu anasema katika Mathayo, yani Yohana 10:10
Ndio.
Mhm.
ya kwamba mwizi
Huja.
Haji.
huja kuharibu, kuiba na kuangamiza.
Aha. Naam. Mimi nimekuja.
Lakini mimi nimekuja
Ili
Mhm.
ili wawe na uzima, tena waweze kuwa na
wakapata uzima
Tele.
uzima tele.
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 Uzima tele unapatikana wakati ambako Yesu ametutoa kutoka kwa hii hali ya shetani kutuharibu na magonjwa na kutuingiza katika anapotuponya, tunapopona
Mm.
Ndio.
kuingia katika uhusiano mzuri na Yesu Kristo.
Kweli?
Mhm.
Zaidi ya hiyo pia tunakuta kwamba aliposema ya kwamba nilipokuwa mgonjwa ukanipa chakula,
Mhm.
Ndio.
nilipokuwa gerezani ukanitembelea.
Naam.
Ukanitembelea.
Naona uliponipata mimi ni uji ukanifika nguo.
Aha, ukanivisha.
Hapa Yesu anapozungumzia kuna mtazamo wa kiroho hapa ya kwamba mwanadamu ako katika jela ya dhambi.
Mhm. Mhm.
Ako katika jela ya dhambi, anahitaji kufunguliwa kwa kumjua Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Pia njaa, kuna njaa ya neno.
Mhm.
Tunapokula tushibe, kumbuka kwamba kuna njaa ya neno pia.
Mhm.
Hii njaa Yesu anayozungumzia ina mara mbili.
Mhm. Mhm.
Ina dimension ya kimwili, ina dimension ya kiroho.
Naam. Ya kiroho.
Asante.
Aliye uji mshughulikie, mvalishe nguo,
Mhm. Mhm.
Kweli.
lakini ujue kwamba yeye ni uji kiroho, anatakana
Vazi
Ehe.
kuvalizwa
lenyewe haki ya Kristo.
Asante.
vazi la kiroho ama vazi la haki la Yesu Kristo.
Mtazamaji, hawa ni wachungaji hawa, nikiwaachia muda wataongea sana. Mtazamaji, nafikiri ipate kueleweka kwamba unaona wale wanawali tano na wengine tano, wanasema kuna wapumbavu na kuna wenye busara ama wenye hekima.
Na kuna
Lakini tunaona hawa wapumbavu wanaenda kuomba mafuta kwa wenzao. Sijui kama mnanielewa walimu. Wanaenda kuomba mafuta kwa wenzao. Inawezekana kwamba sisi tutafute utakatifu wa wenzetu badala ya kumwendea source badala ya kwenda kule.
Mhm. Watusambazie. Mhm.
Na baadaye walipata mafuta ndio, lakini walipokuja walikuwa
walichelewa.
Wamechelewa.
wamechelewa. Sasa inawezekana kwamba kuna kuchelewa pia katika kutafuta. Na mwisho pia tuseme kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa amepewa talanta, kuna vile alikuwa na mindset yake haikuwa kamili.
Mhm. Mimi nimejua wewe ni mtu mgumu.
Anasema mimi najua wewe ni sasa wewe ulipewa, unasema mimi najua wewe Charles ni mgumu.
Ufinyu wa
Charles ndiye amekupa hii moja. Sasa atakuwaje mgumu na
ugumu unatoka wapi?
Na aliyekupa?
anakupa? Unajua shida ni gani? Anaona mbona hao wengine walipewa tano, walipewa mbili, kwani mimi ni sasa hiyo ndio shida tuko nayo.
Mimi nilidhulumiwa.
Shughulikia talanta uliopewa, shughulikia uliopewa, wachana na yangu.
Na uiongeze zaidi.
Na uiongeze, wachana na yangu. Acha tuache kuangalia wengine kanisani.
Mm.
Walimu, nafikiri tufungie hapo. Mwalimu Charles, unaweza kutufungia kwa ombi.
Pendwa, karibu tuweze kufunga kipindi pamoja. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakutukuza kwa pendo lako kuu kwetu. Asante sana kutokana na neno lako ambalo tumeweza kupokea siku ya leo, ambalo limetufunulia mbinu ambazo Bwana ulitumia katika kufikia wingi ulipokuwa katika mwili hapa duniani, na umeweza kutuachia kielelezo kama kanisa lako, kama watu wako, ili nasi kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa giza kuu, tuweze kuwa nuru, tuweze kuwa chumvi njema na kuweza kuangazia wingi ili wapate kukuona na waweze kuja kwako. Bariki mtazamaji kwa namna ya pekee na ushughulikie mahitaji yake, na zaidi sana Kristo, tunaomba tukumbuke katika ufalme wako. Bariki runinga yetu ya Hope Channel Kenya na wale wote mafundi wa mitambo wanaotushughulikia kwa kazi nzuri ambao wamefanya ili kuwezesha kipindi hiki kuweza kuonekana na watu wengi. Neema yako itutoshe Bwana katika hii, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante sana walimu. Barikiweni sana mtazamaji. Ndio tumefika kikomo cha kipindi chetu, na tunasema kwamba Mungu akubariki kwa maneno ambayo amenena kwako leo. Lakini sisi hatuna la ziada, tunafunga jamvi kuondoka. Lakini asubuhi kutakuwa na ndugu yetu Tabnacho Oduor pamoja na Ann Njoki na Kanari ambao watakuletea kipindi hiki masaa ya asubuhi. Na sisi tunasema kwa heri kutoka hapa New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue.